Lakini kile nilichokiona, sikuamini kwamba Lulu anaweza akanisaliti. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Naona Lulu na mwanaume alafu anakuja kuniambia kwamba ana ujauzito wangu. Really?
Shadow amejaribu kuniambia kuwa umeshindwa kumwelewa. Amekuambia kwamba yule aliwa kaka yake alimuaga tu. Hivi kwa siku zote ambazo umeishi na Lulu, unafikiri leo ndo anaweza akakusaliti? Hey Shadow, unafikiri leo ndo Lulu anaweza akakuchiti kweli?
Unajua Lulu ni mwanadamu. Eh? Mimi naweza nikamwamini yeye akiwa na vitu vyake ambavyo anavipanga. Hiyo ndo tatizo.
Ila Shadow, jaribu kuwa na huruma. Yaani kabisa siamini kama anaweza kukusaliti. Kitu kia ziada, wewe nenda ukaongee naye. Naamini kuwa ule ujauzito ni wa kwako.
Sawa. Nitajaribu kuongea na mume wangu kama itasaidia.
Ila basi usiwe na hofu, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Sawa basi.
Siri ya nyumba yangu.
Shadow, una safari?
Mimi naondoka bro.
Sasa vipi kuhusu Lulu, umempea hizo taarifa?
Lulu nimeongea naye, kila kitu kiko sawa, nishamuona, nishamalizana naye. Kama kuna shida yoyote, wewe utaniita kwenye simu yangu.
Okay, basi kama umempea hizo taarifa hamna shida. Ila kitu ambacho kinaweza nikakutakia tu kazi njema huko.
Asante sana.
Ya, usisahau kuwa unanipigia simu, tuangalie jinsi gani ya kufanya, maana unajua ana ujauzito.
Usijali bro, mimi nakuamini. Na Lulu hakikisha unamwangalia vizuri. Mimi nikipata nitakuja nimchukue basi tuondoke wote mjini.
Siri ya nyumba yangu. Naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu. Naifanya kuwa siri.
Karibu shemeji.
Asante.
Ila subiri nikuletee kiti.
Basi sawa.
Karibuni shemeji.
Asante.
Maana ni siku nyingi sana sikuoni.
Nipo kakaangu.
Sasa vipi za siku?
Poa.
Maana naona ujauzito unazidi kukomaa. Kama hapa karibuni unajifungua.
Hivi kaka, kilichofanya mimi nifike hapa ni kuhusu ujauzito. Nampigia Shadow hapokei. Na hapa nipo mwisho mwishoni naelekea kujifungua.
Inafaa uende nyumbani. Maana sione kama huku kutakuwa msaada ambao wanaweza kukusaidia hadi ujifungue. Ila nyumbani nafikiri at least unaweza ukapata watu ambao wanaweza kukusaidia.
Sasa mimi sivyo nilivyo hapa, nauli sina.
Shemeji, kuhusu nauli naweza nikakusaidia. Kama
Asante.
kila kitu kitaenda sawa.
Kwaheri.
Haya, usisahau kunipatia information.
Hivi Lulu, unajiamini kweli? Hivi una akili kweli? Kitu ambacho umekifanya Lulu, sikuwa nategemea hivi Lulu. Kwa kile ulichokifanya Lulu, I swear. Yaani imani yote tulikupa wewe. Tulikutegemea wewe Lulu. Sasa hayo ndo malipo yake Lulu. Kikweli umetuaibisha.
Umetuaibisha kama familia Lulu, umetuaibisha. Okay, sawa. Mhusika wa ujauzito ni nani?
Ni Shadow, na isitoshe amesafiri.
Tumefanya gharama yote ili usome. Unaona eh? Haya ndo malipo yake. Baba mwenyewe kaenda. Ina maana mtoto wenyewe yatima wakati bado angali tumboni, si ndio eh? Lulu, umetuaibisha. Lulu, wewe ndio ulikuwa tegemeo letu. Tumetoa pesa zetu ili usome Lulu.
Kaka nisamehe.
Nyinyi wasichana wa siku hizi mmetegemea sana ngono kuliko maisha yenu. Unaona eh? Ulivyoharibu future yako, kesho yako, maisha yako.
Siri ya nyumba yangu.
Lulu, nataka kuondoka na kila kitu humu kitakuwa chini yako, na kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuchunga hii mahali vizuri. Nasafiri, natoka kidogo nje ya nchi, unaona? Kwa hiyo tumia vitu vizuri. Kuna pesa nitakuachia, nitakutumia kwenye akaunti yako ya benki. Zikiisha wewe niambie tu, nitakutumia zingine. Ana hiyo sio shida. Kwa hiyo tumia akili yako vizuri, usijichanganye, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama hayupo mume wako yule, kila kitu kiko sawa tu, hakijaharibika kitu. Unaona? Kwa hiyo
Siri ya nyumba yangu. Yeah. Siri ya nyumba yangu.
Lulu, mbona nataka kuwa mjinga mimi? Namwaza mtu ambaye hanijali, mtu ambaye hajui kuwa aliacha kiumbe tumboni kwangu. Nimezaa mimi, nimemlea mwanangu, sasa namwaza wa nini? Shadow, Shadow, nakuchukia.
Nayapitia maisha ambayo moyo kutarajia, lakini sina budi, bora uzima. Moyo wangu umebeba vitu ambavyo ni vizito, na vifanya kuwa siri, kulinda amani yangu.
Mume wangu. Mume wangu. Nahitaji kuongea na wewe.
Amani ya moyo iko wapi?
Nahitaji kuongea na wewe.
Bora sioni, kila kukicha ni vituko, zidi kuyaficha.
Mume wangu, mimi siko sawa. Yaani kabisa umekaa kimya. Bora hata tuwe tukigombana kila siku, lakini sio kukaa kimya mume wangu. Kiukweli wewe kukaa hivi kimya kimeniumiza sana. Mpaka unakuja kulala bila kula chakula mume wangu. Hebu niambie. Tatizo ni nini?
Linda, sitaki kuongea sasa hivi. Na unajua shida ni nini? Kwa hiyo usijizime data sasa hivi.
Mume wangu, Basi kama shida ni lile, mimi tayari nimeongea na dadangu, ni daktari na tayari anatusubiri sisi kwenda huko. Mimi niko tayari kwenda kupima.
Okay, sawa. Sasa yule dada yako, hivi unamwamini kweli?
Baby, si ni daktari? Kwa nini nisimwamini?
Hapana, unajua nasema hivyo kwa sababu tunaweza tukaenda huko na tukose kupata majibu ambayo yako sahihi.
Wewe niamini.
Okay, sawa. Basi ngoja mimi nijiandae kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida. Na kama hilo kweli umelifanyia kazi, mimi sina pingamizi na wewe. Sawa.
Unajua leo ukanizalisha sana ndugu yangu.
Dada, ni vitu ambavyo mimi sivielewi na ni vigeni kwenye maisha yangu. Yaani, nielewe hivyo dadangu.
Kusema kweli leo umenikera sana kakaangu. Wanakuletea pia unaanza kutetemeka kama kuna mtu akakuletea sumu kweli? Mbona unajifanya kwa mfala?
Dada, nielewe, ni vitu vigeni kwenye maisha yangu.
Mwanangu kuwa bana, kuwa. Wewe mtoto wa kiume, mbona unajifanya kama mwanamke?
Sawa. Sasa vipi mahali ambapo umetoka?
Hata hivyo kuna kitu ambacho nimekigundua kwa siku ya leo. Yaani kuna kitu ambacho kimenipa shauku ya kutumika kupambania maisha yangu ili nami niwe kama mtu fulani, niwe na jina. Unaona ninavyoona dada yangu kiukweli anaishi kwenye maisha ambaye ni maisha kama malkia yani. Na isitoshe nilipofika kazini kwake kila kitu kinaelekea sawa kabisa. Na nilivyoona hivi moja kwa moja kwenye roho yangu nilisema ni lazima hata mimi pia nitumike.
Mimi sina pingamizi yoyote. Nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ufikie malengo yako.
Basi sawa, asante kaka, nashukuru. Basi naona muda tena unayoyoma. Kwa hiyo naandaa chakula. Maana dadangu asinikute huko sijaandaa lolote.
Sawa, mimi niko hapa.
Sawa kaka.
Siri ya nyumba yangu. Oh, naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu naifanya kuwa siri. Naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu. Yeah. Siri ya nyumba yangu.
Dada,
Nayapitia maisha ambayo
hivi Shemu yuko wapi?
Nimemwacha chumbani. Atakapohisi njaa atashuka mwenyewe.
lakini sina budi, bora uzima.
Basi sawa.
Moyo wangu umebeba vitu ambavyo ni vizito, navifanya kuwa
Shem. Ongeza chakula.
siri. Bora sioni, kila kukicha ni vituko, nazidi kuyaficha. Siri ya nyumba yangu. Oh, naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu naifanya kuwa siri. Naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu. Yeah. Siri ya nyumba yangu.
Naona unafanya mazoezi.
Ndio, ndio.
Na mimi naweza kujaribu kama hutojali.
Haina shida, karibu.
Aha.
Karibu sana.
Jamani.
Naam. Sawa, nakuja.
Umeniita.
Yeah.
Ila kabla yote ningeomba maji ya kunywa. Asante. Sawa basi. Naweza kuongea.
Babe, dada amenipigia simu, ameniambia kuwa majibu yako tayari.
Ah, mbona mapema sana? Eh? Yaani jana tu moja kwa moja leo majibu imekuja?
Ndiyo. Ndio maana nilikuambia dadangu namwamini sana.
Naona kabisa. Yaani kwenda kuoa kwenye familia ambayo mna madaktari kweli raha sana.
Leo sitaki uende kazini, maana tunamsubiri.
Basi sawa, mimi niko hapa na nikitoka naweza nikatoka tu kidogo, ila sitachelewa sana kurudi.
Kweli?
Ndio. Yaani niko hapa tunamsubiri akuje na tujue shida, yani shida iko wapi, tupate suluhu, kwa sababu yani furaha ndoa ni kuwa na mtoto. Si unajua mke wangu?
Basi sawa.
Basi sawa, nenda kaniandalie mavazi ambazo nitazivaa nikitoka kidogo, alafu nitarudi haraka.
Sawa.
Sawa eh?
Siri ya nyumba